For Change imethibitika kwa sababu tumetoka katika mfumo wa desturi na tabia ovu za madhira ya uongozi wenye utawala wa dhulumati. Nchi na wananchi walikuwa wamechoka madhira ya dhuluma zilizokuwa zimezoeleka. Rais Magufuli kaja akaleta mageuzi na mabadiliko. La kwanza, katika uwajibikaji wa serikali kutoa huduma kwa wananchi. Sasa kuna mfumo bora unaoitwa kwamba uongozi bora na utawala bora kwa uwajibikaji, kwa ustawi na maendeleo ya jamii, vile vile kwa uwazi kwa maslahi ya jamii na taifa letu. Kamudu kuleta mfumo huu. Vile vile kasimamia mabadiliko ya kuleta utawala bora katika masuala ya uchumi. Maliasili na rasilimali za Tanzania leo zinanufaisha jamii na taifa. Vile vile kawezesha kupatikana kwa huduma kwa ustawi wa jamii, elimu, huduma za afya na kadhalika. Na vile vile anasimamia utengenezaji wa miundombinu itakayowezesha taifa hili kukweza dhamira yake ya kuwa taifa huru kama ilivyokuwa kilio cha TANU na kilivyokuwa kilio cha ASP cha kudai kwamba Tanganyika iwe huru dhidi ya ukoloni, kwa sababu ukoloni ilikuwa ni mirija ya kunyonya na tulikuwa tunatajirisha nchi ya Uingereza. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, mimi naomba kusema ya kwamba tumchukie kama binadamu, basi tupongeze mema yake, tupongeze sadaka yake anayoitoa kwa ajili ya kuneemesha taifa letu. Anatafuta umeme ili nchi yetu iwe na viwanda, ajira ziweze kupatikana kupitia mfumo wa viwanda. Anatengeneza reli, vitu vyote anavyovitengeneza, kaleta meli, ni vitu ambavyo haviozi. Na kwa sababu maendeleo na miundombinu anayoitengeneza ni matokeo ya mambo ambayo yatajenga historia, yanajenga urithi. Kwa hiyo naomba kuambia leo Watanzania, baada ya Rais Nyerere, mtu pekee wa pili Tanzania anayeweza kusimama bila vazi la CCM, anayejinadi, anayenadiwa na kuthaminishwa na kusadikishwa na matendo yake ya utumishi ni Dr. John Pombe Magufuli. Dr. John Pombe Magufuli wa Tanzania wote tukili wazi bila choyo, kwa sababu ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu kuwa na choyo kwa mema ya binadamu. Dr. John Pombe Magufuli ni sawasawa na baba wa taifa. Baba wa taifa alikuwa anaweza kugombea urais kwa awamu ya pili, ya tatu, ya nne bila kutegemea chama chochote, bali chama ni sawasawa na mfumo tu. Lakini rais wetu wa sasa anaweza hata kaja kwenye chama changu cha ADA TADEA akagombea na akashinda. Na kama tungekuwa na mfumo wa gombea binafsi, Dr. Magufuli hahitaji chama chochote. Kama ni branding, kama ni kunadiwa, kazi zake, utumishi wake, wito wake, matendo yake, uaminifu wake, adili zake za utu na ubinadamu, huruma zake. Ni mtu ambaye hata anapokwenda kanisani kusali, majawabu tunayapata kweli, akienda anasikiliza mahubiri ya viongozi wake wa dini, na ndio maana juzi katoa msamaha kwa watu 5,000. Hivi vyote ni vielelezo, ni vitambulisho, lakini kwa sababu kuna ahera ya malaika na kuna maahera ya ibilisi wa shetani, kwa hiyo daima hawezi kuacha kusemwa. Kama Yesu alisema na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye alinyoshewa kidole. Kwa hiyo sishangai hata Magufuli pakawepo na kundi la sintofahamu wa kuweza kusema maneno wanayoyataka ya kujua wasioyajua. Tuendelee, karibu sana.
Rudi kwenye kauli yako ya juzi. Ile lugha uliyotumia ilikuwa ni